Tu naye anatumika, hata kama ni kishetani anatumika. Kitakachotokea ni matokeo ya kwamba akifa anaacha kizazi cha namna
gani? Kweli.
Kwenye kile kizazi mpaka uje unipate mimi. Kuna mtu anaweza kafa kwa sababu ninaenda kuwa kinyume chao, na ninakunyanyua kabla Ezekieli leo, tunapindua, tunapindua, tunapindua viapo vyao, tunapindua nyakati zao, tunapindua miungu yao, na mtu mmoja aseme vipinduliwe, vipinduliwe. Ezekieli anaona mtu ameuawa. Itazame, huyu mtu ameuawa, huyu amezikwa. Angalia hili jiwe hapa, tazama hili jiwe, amezikwa. Mtu mmoja aseme ndiye aliyetusaidia, amenisomesha watoto, nikiwa na shida nakimbiaga kwake, nani atanisaidia?
Ndiye aliyetusaidia, amenisomesha watoto, nikiwa na shida nakimbiaga, Nani atanisaidia tena?
Kwa kwenye kaburi nasikia mtu anasema, nani atanisaidia tena ile mikopo? Huyu aliyekufa alikuwa daraja la wengine. Kwa hiyo kilio chake hatulii kwa nini kafa, tunalia ni nani atakayetuvusha
tena.
Amjasikia?
Amina.
Wasikia mtu analia, nani atanibeba? Nani? Ah, ah. Unasikia wengine wanasema ni bora ningekufa mimi abaki. Nani? Sifi
kabisa.
Ezekieli akasema no, huyu mtu hata kama walimuua, naitabiria mifupa mikavu.
Amen.
Naitabiria mifupa mikavu. Hii mifupa iwe hai. Piga kelele, sema iwe hai, iwe hai, iwe hai.
Haleluya.
Ghafla watu wakasikia mifupa nini, wakaanza kuona nyumba ya block inajengwa, ile la udongo linatoka, ile la manyasi linatoka, ile la kuinama linatoka. Nini kimetokea? Kuna mfupa uliouawa, kuna mtu aliyeuawa, kuna mtu aliyezikwa, kuna mtu aliyenyamazishwa. Wanaiona ghorofa inapanda, wanaona magari yanaletwa. Anza vigelegele kwa Yesu kwamba kuna kitu kinatokea.
Hey.
Ni matokeo ya mtu mmoja anasema mifupa mikavu amka, mifupa iliyokufa amka, watu waliozimwa amka, watu walionyamazishwa amka, watu ambao waendelei amka, hata kama ni walevi, ninatabiri leo waamke, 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 amka, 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 amka katika jina la Yesu. Piga kelele, sema amka, amka.
Hey. Haleluya.
Lazima uamke. Kuomba isaidie.
Kabisa.
Kuna mtu alikufa kwenu, hajafa kimwili, lakini kimaendeleo amefanya nini?
Amekufa.
Amekufa. Tumwamshe leo.
Amen.
Kuna mtu ananisapoti tufanye hicho kitu hapa sasa hivi, tumwamshe. Unapofika kwa Yesu, vunja kitu kinachoitwa ustaarabu, alafu tabiri vitu fulani haraka haraka. Naitabiria mifupa mikavu, magari yaje, majumba yaje, mabiashara makubwa yaje.
Amen. Amen. Amen.
Nyumbani kwetu nafungua ufahamu wa kaka yangu awe. Nani mtu mmoja atabiri hivyo? Mtaje kakako.
Nyumbani kwangu na ufungua ufahamu wa kakaangu kwa jina la Yesu.
Mara ya pili,
Na ufungua ufahamu wa kakaangu we hai.
Mara ya tatu,
Nafungua ufahamu wa
awe hai.
Awe hai kwa jina la Yesu.
Roho ya ulevi ni mauti inayotembea. Unaongea na mtu ambaye akikuta hata hii simu hapa inayotuchukua, ukigeuka hivi ameshaondoka nayo, anaua vitu, anazima vitu. Leo mifupa mikavu iwe Hebu twende, twende na nguvu ya Baba, twende.
hai. Ikawa Daudi alipokwisha kusema na Sauli, roho ya Yonathani ikaambatana na roho ya Daudi.
Ndio. Tosha. Kila mtu aseme roho ya miambatano.
Roho ya miambatano ni matokeo Ya urafiki.
ni matokeo ya urafiki. Roho ya nini? Ya miambatano ni matokeo ya urafiki. Kwa ndani ya ule urafiki wa Daudi na Jonathani walipendana, japokuwa wazazi hawasalimiani, lakini vitoto vinaelewa.
Bwana. Amen.
Baba mkubwa, baba mdogo, mjomba, shangazi, ndio hivyo. Lakini sisi watoto sisi hatutaekeana vovichena shtua kwa kweli hatukeana. Nimeongea Kichaga eti nijisahau samani. Iko hivi, inaitwa nini ile hivi ile ya kuto kusalimiana inaitwaje? Kimasai inaitwaje? Yaani watoto na watoto hatufiki kwa fulani, inaitwaje Kimasai? Kiba sema basi hiyo maneno ni kibaikino. Hiyo maneno hiyo sifiki kwangu asije na kwake siendi, ni kibaikino.
na mimi Ni kibaikino.
Nikiba unaonaje hizo baraka? Baraka na zenyewe nasemaje? Kwake hatuendi na kwetu haji. Nikibaikino. Kuna mtu ananisikia eti?
Amen.
Baraka ni rafiki. Baraka zitaambatana na wale waamini. Yaani baraka ni nyenzo inayomfuataga mtu, sio wewe unaitafuta. Biblia inasema ukishamjua Mungu yale mema yanakuja
yenyewe. Amina.
Weka mbele, baraka zitauliza. Oh, baraka zitauliza kwa fulani zikachwe nini? Baraka zitaambatana, yaani zinajichimbia mfereji zenyewe pale unapopita. Biblia inasema kila mahali utakapokanyaga kwa miguu yako patakuwa pako, patakuwa penu, patakuwa kwa yule, patakuwa kwake. Yaani baraka ni unyayo.
Amina. Amen.
Hebu sema ni unyayo.
Ni unyayo.
Yaani ukifika mahali kuna watu wanabarikiwa, wakibarikiwa ni kibali chako kimepata nafasi.
Amen.
Kibali kikipata nafasi, maana yake tayari zimejichimbia njia
Yenyewe. Amina. Haleluya.
Miki Miki bayana.
Baikino. Kibaikino.
Kila mtu aseme aliyesema hilo neno kwetu.
Aliyesema hilo neno pale kwetu.
Onyesha hasira.
Aliyesema hilo neno kwetu.
Tunavunja ukuta leo.
Vunja ukuta leo.
Tunavunja mipaka.
Tunavunja mipaka.
Tunaenda ng'ambo.
Tunaenda ng'ambo.
Kuna mahali Yesu akasema tupande boti tuende
ng'ambo. Ndio.
Hapa hamna chakula. Twende tukale zetu Zanzibar. Kuna kila aina ya starehe tunaitafuta. Twende tukale. Yesu akapanda boti, wakaenda ng'ambo. Ah, mimi nakupa boti.
Pokea hiyo.
Nakupa boti katika jina la Yesu. Twendeni ng'ambo. Twendeni. Sikiliza, mimi Mchaga, uchaga wangu sio kitu, umarangu wangu sio kitu, uwepo wangu hapa sio kitu. Kitu ni matokeo ya wale wanaonielewa. Wakielewa, unakumbuka ng'ambo, unakwenda ng'ambo, kuna kitu hapo.
Amen. Haleluya.
Ni matokeo ya Jonathan.
Amen.
Sauli na Daudi ni maadui, lakini Jonathan na Daudi, emsema anayenichukia mimi asinipigie watoto.
Wakambatana. Lakini Anayenichukia mimi Asinipigie watoto. Jina la Yesu.
Yaani wewe kama mke mwenzako akupendi, asilipe kisasi kwa watoto wako. Mzee, unaelewa vizuri? Kirani kama hakupendi, msilipiziane maiti za watoto.
Kabisa.
Watu wa Mungu mpo?
Amen.
Emsema kama mnipendi nyie, acha kina Gilo.
Ndio.
Mesikia mama Toti si nani? Mama Lota. Kusimama kwako kutatoa matokeo ya Lota.
Kweli.
Sisi kizazi chetu ni cha wacha Mungu.
Na yeye kitakuwa kicha Mungu. Nini? Ni matokeo ya malezi.
Amen.
Hebu twende.
Ikawa Daudi alipokwisha kusema na Sauli, roho ya Yonathani ikaambatana na roho ya Daudi. Jonathani akampenda kama roho yake.
Umekosea, isi wafalme. Kuna roho mnaambatana nayo? Aha. Good.
Ikawa katika mwaka wa tatu wa Hoshea mwana wa Ela mfalme wa Israeli.
Mwana twende sasa.
wa Ela, Mfalme wa Israeli, Hezekia mwana wa Ahazi.
Kila mtu aseme mwana wa Ela. Hebu sema kwa ujasiri.
Mwana wa Ela.
Manake ni mwana wa Shekeli. Jina la mtoto wake anaitwa nani?
Ela.
Ela. Kwani huko kwenu hamna mtoto anaitwa Mapesa? Hawapo? Hata kule kwa Mrombo kuna mtoto anaitwa Mapesa. Anaitwa mtoto wa Ela. Jina lake anaitwa Ela. Na Lakness, sawa. Keti. Sawa. Eke mtu anaangalia. Sema baba nageuza jina leo.
Baba nageuza jina leo.
Ongea kwa mamlaka sasa.
Baba nageuza jina leo.
Kuanzia sasa naitwa Ela.
Kuanzia sasa Naitwa Ela. Ndio, napokea hiyo jina la Yesu.
Kwa hiyo kuna kizazi cha nini? Cha hela kinatajwa kwa majina ya hela.
Ela.
Kuna pesa, kuna riziki,
Zawadi.
kuna zawadi, good. Kuna bahati, bahati kwa
Baraka.
Muona jinsi ambapo hana bahati. Kuna baraka. Ndio. Sasa ukisoma Nyakati anasema kuna mahali panaitwa bonde la Yaani hapo kwake ukifika baraka zinaenda kuishiaga kwake.
Baraka.
Naitwa bonde la Anasema mpaka leo panaitwa bonde la baraka.
Baraka. Baraka.
Huyu mtu ni mbari. Sasa leo nakupa jina jipya.
Amen. Napokea hilo.
Nakupa jina jipya.
Amen.
Naitwa Hela. Sasa mtu mmoja akasema mtu akipenda pesa kumpenda Mungu akumo Acha ujinga, ni wewe, acha.
Ndani yake.
Hata mimi napenda hela.
Sana. Yesu mwenyewe anapenda.
Penda hela mbaya mbovu. Hata Yesu. Kuna saa ingine Yesu anasema ukija na hela naweza nikakufikiria.
Kauli.
Sema usije na mkono.
Mitupu.
Wewe ni shawishi na kitu chochote, utaona Yesu anaacha wengine anakuhudumia. Nini? Ameona kitu.
Amen. Amen.
Sasa unakasirika nini? Si ni sehemu ya fundisho langu?
Amina.
Naitwa hela.
Ndio.
Naitwa Mr. Pesa.
Pesa. Mr.
Au naitwa M-Pesa basi.
Mapesa. Mr. Mapesa.
Naitwa Airtel Money. Yote ni hela. Naitwa Tigo Pesa.
Ndio.
Naitwa Halo Pesa.
Ndio.
Yote ni hela. Na huyo anaitwa Pesa.
Hela.
Hela. Piga kelele. Sema mimi naitwa hela.
Mimi naitwa Hela.
Sema nitamiliki hela.
Mimi naitwa Hela. Nitamiliki hela.
Nitashika hela.
Nitashika hela.
Nitakamata fedha.
Nitakamata fedha.
Hela.
Hela.
Wewe hata kama mke wako aongei kuanzia asubuhi mpaka jioni, wewe chukua hata hela ya watu tu nenda nazo azione, uone kama hajacheka burudishe.
Shika pesa.
Pesa. Money is position. Kwenye pesa kuna kila kitu. Nataka nikwambie, kuna mmoja anasema imani inahamisha milima. Sio imani hiyo ndio nayo. Mwenye pesa anaweza akasema huu mlima uondoke, nikia kesho nikute ghorofa hapa. Analeta katapila, analeta kila kitu, anasawazisha pale. Ni ile pesa inahamisha, ni ile pesa inaondoa, ni ile pesa.